Hello guys, mambo vipi? I hope wote mko poa. So karibuni sana kwenye channel yangu. My name is Leyla. Kama wewe ni mgeni, please subscribe, na kama ni regular, karibu tena. Napenda sana kuwakaribisha jamani. Leo nataka kuzungumzia kitu kimoja muhimu sana. Leo nataka kuzungumzia protein kwenye nywele. Kazi yake, unaitumiaje, unatakiwa utumie muda gani na utumie kila baada ya muda gani. So twende tukaone video ambayo mimi mwenyewe nimeapply kwenye nywele yangu. Nimeelekeza namna ya kuapply na ni protein gani ambayo unaweza ukatumia na muda wake na kila kitu. So let's watch it together guys.
Hello guys, mambo vipi? So leo nataka kuweka protini kwenye nywele yangu. Kwanza nitaanza kuambia protein ni nini. Guys, protein hair treatment ni treatment ambayo inatumika kurepair nywele yako ambayo kutokana na matumizi ya vitu mbalimbali. Mfano umeweka dawa, ukishaweka dawa yenyewe na maana umeweka kemikali kwenye nywele yako, kwa unaua protein. Matumizi mengine yanayoharibu sana protein ni kutumia moto, kutumia blow dryer, kutumia dryers, vitana vya moto, vyote vinaharibu sana protein. Kwa hiyo unapotumia protein kwenye nywele yako unarudisha nguvu kwenye nywele ambayo ilikuwa dhaifu, ambayo imeharibika kutokana na matumizi ya kemikali hizo. So ndo kama hapo mnavyoona nilikuwa na spray nywele yangu maji kwa sababu nilisema sitaosha, nilikuwa nimeziosha nywele muda si mrefu, kwa hazikuwa chafu. Kwa nilipata ili nipate moisturization kwenye nywele yangu ilibidi nianze kwanza kuspray maji ili iloe kabisa kabisa. So hiyo ni protini ambayo ninaenda kutumia siku ya leo. Guys, protini hii unaruhusiwa kutumia kwa mwezi mara mbili au tatu tu. Tena mara tatu labda kwa watu ambao wameweka sana dawa. Kwa sababu matumizi mengi zaidi ya protini yanafanya nywele yako pia kuharibika. Hii ipo tofauti na steaming ya kawaida.
Ambapo
Steaming ya kawaida yenyewe kwa mwezi unaweza ukaweka mara 4 au 5. Nikimaanisha kila wiki unaweza ukaweka mara moja, lakini hii ni tofauti na ile steaming ya kawaida. Steaming ya kawaida kazi yake kubwa kwenye nywele zetu ni kwenda kufungua matundu madogo madogo yaliyopo kwenye ngozi zetu za kichwa ili kuruhusu treatment zingine unazoziweka kichwani zipenye vizuri.
ni kwenda
So hapo nilikuwa navaa hiyo kofia yangu kama mnavyoona, hiyo kofia ni nzuri kwa ajili ya kupata joto kwenye nywele yangu. Ndani ina mfuko. Kwa baada ya hapo nitakaa kama nusu saa nimeenda kuosha. Guys, wakati wa kuosha unaosha na maji ya kawaida kabisa. Baada hapo nilifuta maji kidogo then nikaweka leave in conditioner.
na
Baada ya hapo niliamua kupaka kidogo mafuta ya nywele kwa sababu sikuwa na mpango wa kubodry nywele yangu, ilibidi nipake mafuta ili itakavyokauka nywele yangu peke yake iwe kavu sana.
isiwe
So nilifanya nini? Baada ya kupaka hivyo mafuta nilihakikisha na masaji vizuri ngozi yangu ya kichwa, nikachana nywele yangu vizuri ili kuilainisha na pindi itakapokauka isiwe imeshikana shikana wala kufungana. Nitatumia Style Mousse ili kunisaidia kustaili nywele yangu. Mimi napenda sana nywele yangu iwe na nikifumua iwe na mawimbi kwa sababu sipendi kutumia moto kukausha nywele yangu kila ninapoosha au ninapoweka steaming au ninapoweka protein kama hivyo.
napenda nywele yangu
Huwa napenda kufunga mabutu kama hivyo. Natumia Style Mousse ambayo itanisaidia kunirahisishia nywele yangu itakapokauka nzuri na itakuwa na mawimbi.
itakuwa
Guys, msipende sana kutumia moto, unatuharibia sana nywele.
na nywele
Zetu zinakuwa dhaifu. So nywele yangu ilionekana hivyo baada ya kufumua. Bye guys.
Okay guys, na tumaini wote tutakuwa tumejifunza na tumejifunza kwa pamoja na tumeelewa nini maana ya protein, unaitumiaje, unatakiwa kuweka kwa muda gani na hautaki kuweka kwa muda gani. Tujitahidi sana tusiwe tunazidisha matumizi ya protini kwenye nywele zetu, kwa sababu ukizidisha pia ina madhara. Ni tofauti na steaming ya kawaida kama nilivyoelezea kwenye video.
Kwenye
So guys, nawashukuru sana, endeleeni kunifuatilia, tutaposti kitu kingine kizuri tena very soon about hair. This is Hair Girl and your girl, hair treatments, kila kitu tutakuwa pamoja, tutajifunza pamoja. Bye guys.